Bwana, kipindi mwanamuziki Lavalava anajiandaa kuachilia albamu yake tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Kwa interview ambapo ameweza kufanya, ameweza kukanusha kupewa hela na mwanamuziki Diamond Platnumz. Labda kwa wasiyefahamu, kipindi mwanamuziki Lavalava alikuwa anajiandaa kuondoka pale WCB, msanii Diamond Platnumz alitangaza kumupa mtaji wa kuanza kazi zake mpya akiwa nje ya nyumba ya WCB. Sasa hivi ni msanii Lavalava amefungua gang label yake ambapo inaitwa Bitegang. Ni gang ambapo ameunda na washikaji wenzake ambapo atakuwa anafanya kazi zake pole pole. So kwa interview ambapo ameweza kufanya akiwa anaelekea Basata kutambulisha kazi zake na baadhi ya miradi yake, ameweza kuuliza swali ambapo akajibu kuwa hajawahi pewa hela na msanii Diamond Platnumz, lakini alimshukuru sana kwa kushare EP yake kwenye Insta story yake. Kiufupi, kwa wale ambapo alikuwa anafikiria labda nyuma hii kazi ya Lavalava kuna mkono mwingine labda kutoka kwa lebo yake ya zamani ya WCB, amekanusha na kusema kuwa hizo ni nguvu zake na anamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu amemwezesha na anajituma sana. Kikweli ni Lavalava ambapo anaonyesha kujipanga sana kuandaa kazi zake akiwa chini ya lebo yake sasa kama CEO. Ni Bitegang, ni gang ambapo anataka ku launch albamu yake tarehe 15 mwezi wa 8. I think ni siku kadhaa mbele anajiandaa kuachilia albamu yake. Ni albamu ambapo haina kolabo nyingi, maana kolabo ambapo zipo kwa album ni kolabo ya msanii Yami, huyu mwanadada, na kolabo ya Billnass, au ni wasanii wawili ambapo ameweza kufanya kolabo nao. Ametangaza kuwa hajataka kushirikisha sana kolabo nyingi kwenye EP yake. Ni Lavalava ambapo hajazoea kufanya kolabo na wasanii kibao, lakini amejaribu sana kuweka hizo kolabo mbili ya mwanadada Yami na Billnass ili a change something, kwa sababu hata amebadilisha kila kitu, hajataka kuweka wale masinia. Hata ukiona maproducer ambapo aliandaa hii EP unapata ni wale ambapo ni new generation, ni wale ambapo wanakuja. Kuna Pablo naye ni mmoja wa maproducer ambapo alifanya kazi kwa hii EP ya msanii Lavalava na wengine wadogo ambapo wanajiandaa. Ni Lavalava ambapo amefunguka mengi na kusema kuwa hajataka sana kushirikisha au masinia sana watu ambapo wamezoea kufanya kazi, kwa sababu kipindi unafanya EP na ni EP ya kwanza ambapo anatoa kama ametoka pale WCB, kuna kutangaza sana, labda watasema amepushiwa ama amesapotiwa sana na masinia. So anajiandaa kufanya kazi aonyeshe ni mkono wake kabisa, na inafanya kazi. Ameweza kuacha kionjo cha wimbo wa kwanza ambapo upo kwa hii EP ambapo unaitwa Wanangu. Ni intro ambapo inaua kinoma, kwa sababu ni moja ya intro ambapo imetrend sana hapa kwa mitandao ya kijamii, ikiwa TikTok, Instagram. Ni baadhi ya intro ambapo kweli inaonyesha there is something kwa EP ya mwanamuziki Lavalava. Hii ni EP yake ya kwanza kipindi ametoka pale WCB na kujiandaa kujitegemea chini ya lebo yake ya Bitegang kama CEO na kufanya kazi kabisa akiwa peke yake. Ni intro ambapo imeguza sana baadhi ya lebo pale Tanzania. Nasema Konde Gang, Wasafi pia ameitaja hapo kwa hiyo intro, na imeleta maswala kibao kwa wanahabari, maana wengi wamemuuliza nini maana ya kutaja hizo marebo ambapo ameweza kutaja. Ameweza kuambia watulie, wao wasikie wimbo ukiwafuru, maana EP anaiachilia mwezi huu, mwezi wa 8 tarehe 15 mwaka wa 2025. So mpenzi mtazamaji, kwa ambapo hujapata nafasi ya kuona EP ya msanii Lavalava, nimekuwekea hapo kwa screen yako ili uweze kutazama. Ni EP ambapo ipo na wimbo 5, ni nyimbo 5 ambapo zipo kabisa. Kolabo ni mbili ya msanii Yami na msanii Billnass. So ni Lavalava ambapo anajiandaa kufanya makubwa. Let's wish success to guy Lavalava. Na niwashukuru kwa wote ambapo unaweza kufinya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili muweze kuwa nasi kila wakati.